Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika hichi chakula fasta fasta kitamu na kizuri kinachojulikana teriyaki bowl, yani bakuli la teriyaki. Nimetumia kuku mapaja ambayo nimeyatoa mafupa na nimeacha mafuta kidogo kwa kupata ladha na rangi nzuri. Na kwa kumtengeneza kuku wetu nimetumia kitunguu thom kilosagwa kiasi kijiko 1 cha chai na tangawizi mbichi ilosagwa kiasi kijiko 1 cha kulia, na pia nimetumia pilipili kavu na vitunguu vya kijani na chumvi kidogo, na tutaweka na pilipili manga kidogo, na pia mafuta ya alizeti au mafuta yoyote ambayo yalikuwa hayana harufu au ladha kali. Kwa hivyo hapo na changanya vizuri, nataka hasa hiyo ladha ya kitunguu iingie hapo kwenye kuku. Alafu tutaweka pembeni kiasi dakika 30 au zaidi wakati tunatengeneza viungo vingine. Na kwa urojo au sauce nimetumia robo kikombe cha soy sauce na pia rice vinegar, yani siki ya mchele, inapatikana maduka ya machina sana, kiasi vijiko 2 vya kulia, na asali vijiko 2 vya kulia. Asali inafanya ule mnato kwenye hii sauce, na sukari ya brown au nyeupe utakayopenda mwenyewe vijiko 2 vya kulia. Sukari ni kuleta utamu zaidi na pia kufanya rangi nzuri ya caramelization. Tutaweka na chumvi kidogo, sio sana kwa sababu soya sauce ina chumvi. Alafu utaonja, utaangalia kitu gani mwenyewe utakachopenda. Mimi nimetaka kuongeza sukari. Hapo kwenye sufuria langu nimeweka mafuta ya alizeti kiasi kijiko 1 cha kulia na nusu, na tangawizi mbichi hiyo vijiko 2 vikubwa ambayo nimeponda ponda, na nilikuwa nataka kuku wangu awe na ladha zaidi ya tangawizi. Na moto wa kiasi, sio mkali sana. Na utakapoweka kuku nataka ile sehemu nzuri ianze kujipika chini. Kama hivyo utapika kiasi dakika 2. Baada ya dakika 2 mimi huku napika mboga zangu na steam broccoli na pia napika na carrot. Alafu baada ya dakika 2 tutageuza kuku wetu, tutajipika upande wa pili pia dakika 2. Kisha kupika dakika 2, wakati huu ndo tutaanza kuweka sauce. Kisha kuweka sauce tu nimezidisha moto, nimeweka wa juu zaidi ili ichemke kwa haraka. Na kisha kuanza kuchemka kama hivi, nitaiacha ichemke kiasi dakika 2 hivi au 3. Sehemu ya mapaja ya kuku haihitaji kupikwa muda mkubwa, yani muda mwingi. Utaipika kiasi dakika 2, halafu utageuza upande wa pili, ule upande mzuri, dakika 2 pia hivi mpaka 3. Na pia uhakikishe usipike muda mrefu kwa sababu sosi yako urojo utakuwa umeganda. Mimi nilisahau kuzima moto. Kwa hivyo hapo kuku wetu yuko tayari kama mnavyoona, mzuri na ana rangi nzuri. Recipe hii ya chakula hichi ziko nyingi sana, wengine wanatumia pilipili nyingi. Mimi nimetaka kukua kiasili kidogo, nifikie kiasili kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo hapo siwezi kutumia sake na mirin. Kwa hivyo kama utapenda utatumia recipe yangu, na hiyo ndo sauce iliyobakia. Sasa hivi tutamkata kuku wetu na tumelia wali wa jasmine ambao nimeuchemsha tu, yani nimeusteam kwa mvuke. Na wakati mko hapa msisahau kupita description box kuchukua viungo na vipimo vyote nilotumia, lakini mwenyewe unaweza kuadjust. Hapo sisi tuko tayari kuserve hapo, na utaweka sauce juu, na pia nimeweka kwenye mboga mboga kidogo hivyo kiasi, na kama utapenda utaweka na ufuta kupata ladha na rangi nzuri. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru sana kwa support yenu kama kawaida, na nawatakia siku njema.